Leo tunazungumzia siri kubwa ya mafanikio ambayo mara nyingi watu wengi huiweka pembeni. Watu wengi huuliza, nifanye nini ili nifanikiwe? Swali sahihi, lakini sio swali pekee. Swali kubwa zaidi linapaswa kuwa, niachie nini ili nifanikiwe? Kwa sababu mara nyingi sio kukosa kujua cha kufanya ndicho kinachotuzuia, bali ni kushikilia vitu fulani ambavyo vinaturudisha nyuma. Leo tutachambua kwa undani tabia, mawazo na mambo ya kila siku ambayo ukiacha unaweza kusogea karibu zaidi na mafanikio yako. Kuondoa vizuizi badala ya kuongeza. Fikiria mfano huu. Gari linaweza kuwa na injini nzuri, mafuta ya kutosha na dereva mwenye ujuzi. Lakini kama breki zimekwama, gari halitasogea. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Unaweza kusoma vitabu vingi, kufanya kazi kwa bidii, lakini kama unashikilia tabia zinazokuzuia, mafanikio yatakuwa mbali. Hapo ndipo tunahitaji kujiuliza, nini kinanizuia kusogea? Mambo 10 ya kuacha ili ufanikiwe. Moja, kuacha kuahirisha mambo. Kuahirisha ni adui wa muda. Kila dakika unayosema nitafanya kesho ni dakika inayochelewesha mafanikio yako. Mfano, mwanafunzi anayesema atasoma kesho kila siku hatumalizi silabasi. Badala ya kungoja wakati mzuri, anza na kilicho mikononi mwako sasa. Mbili, kuacha hofu ya maoni ya watu. Wengi wanashindwa kwa sababu wanaishi maisha ya kutafuta kukubalika badala ya kutafuta mafanikio. Ukweli, watu daima watasema iwe ufanye au usifanye. Mfano, Steve Jobs alikosolewa sana, lakini kama angesikiliza kila mtu, leo hatungekuwa na iPhone. Tatu, kuacha kulaumu. Kuchelewesha mafanikio kwa kusema ningefanikiwa kama sio serikali, kama sio familia, kama sio hali ya maisha. Mabadiliko daima huanza pale unapochukua uwajibikaji binafsi. Mfano wa Nelson Mandela. Alikaa gerezani miaka 27, lakini hakulaumu. Aliangalia suluhisho. Nne, kuacha mazingira mabaya. Watu unaokaa nao wanaathiri maisha yako. Rafiki anayependa pombe, starehe na kulalamika ataathiri mtazamo wako. Tafuta mazingira yanayokupa changamoto ya kukua. Tano, kuacha kufanya kazi bila mpango. Bidii bila mpango ni kama kukimbia kwenye duara. Unachoka lakini husogei. Andika malengo, panga hatua na fuata ratiba. Sita, kuacha ulinganisho usio na maana. Watu wengi wanapoteza nguvu kwa kujiuliza kwa nini hawako sawa na wenzao. Linganisha jana yako na leo yako, sio maisha yako na maisha ya jirani. Saba, kuacha tabia za kiafya mbovu. Afya mbovu ni kikwazo cha mafanikio. Huwezi kufanikisha ndoto kubwa ukiwa hauna nguvu au akili imetulia. Lala vizuri, fanya mazoezi, kula vizuri. Nane, kuacha kutoa sababu. Sina muda, sina mtaji, sina msaada. Hizi ni kuta unazojijengea. Mara nyingi, mtu hataki kuanza kwa sababu ya hofu ya kushindwa. Tisa, kuacha kutojifunza. Ulimwengu unabadilika kila siku. Usipojifunza, unapitwa hata kama una ndoto kubwa. Mfano, biashara nyingi zimekufa kwa sababu hazikukubali teknolojia mpya. 10, kuacha kukimbiza vitu vyote wakati mmoja. Siri ya mafanikio ni umakini. Usijaribu kushika kila kitu mara moja. Chagua moja, fanya kwa bidii, kisha songa lingine. Mafanikio sio tu matokeo ya kuongeza vitu vipya, bali pia ya kuondoa vizuizi. Jiulize kila siku, kuna nini ninachopaswa kuacha ili nisogee mbele? Kumbuka, Hata ndege anavyopaa huacha baadhi ya mizigo chini ili awe mpesi zaidi. Na wewe pia, achilia mambo yasiyo na msaada, ndipo utapanda juu. Ufanisi wa maisha hujengwi tu na unachoongeza, bali pia na unachopunguza. Kama umependa somo hili, usisahau kusubscribe kwenye Pesavibe, toa maoni yako na washirikishe rafiki zako. Safari ya mafanikio huanza pale unapochukua hatua leo.